Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela imepongezwa kwa kuweka mfumo bora wa ukusanyaji mapato kwa kipindi cha robo ya pili kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Akisoma taarifa ya makadirio ya mapato katika kikao cha baraza la madiwani wakijadili maendeleo ya halmashauri hiyo, mkurugenzi Modesta Apolinari amesema halmashauri yake imevuka malengo waliojiwekea. Hii ni News Update, nami ni Joseph Isaac.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tukio la pili ambalo limetokea katika robo yetu ya pili ya mwaka ambao tunahitimisha leo kwa taarifa ya baraza lako, hadi kufikia Disemba mwaka 2022/23, Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri yako ilikuwa imeshakusanya zaidi ya shilingi bilioni 9.433 sawa na asilimia 70 ya makisio ya bajeti ya mwaka wa fedha 2022/23 ambayo ni mapato ya ndani, na kati ya hayo mapato halisi yalikuwa ni bilioni 4.623 sawa na asilimia 35.6 ya bajeti ya mapato fungwa, na milioni 155 yalikuwa ni sawa na asilimia 27 ya mapato yetu yaliyofungwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa robo hiyo tumeweza kukusanya shilingi bilioni 4.623 sawa na asilimia 35.6 kati ya asilimia 25 ambazo tunatakiwa tukusanye kila robo moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa robo ya pili kiasi cha shilingi bilioni 1.146470 zilielekezwa kwenye shughuli mbalimbali za maendeleo katika kata zetu kwa mchanganuo ufuatao. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mchanganuo tumeonyesha kwenye eneo la msingi hapo tumeorodhesha ukamilishaji wa shule moja pale Kiseke shilingi milioni 12, malipo ya pango la ardhi milioni 4.523, ujenzi wa matundu ya vyoo kule Ibungilo shule ya msingi, ujenzi wa bweni kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum milioni 3.19, ununuzi wa eneo la ujenzi shule ya msingi kata ya Kahama milioni 2, ujenzi wa matundu ya vyoo shule ya msingi Kangae milioni 15, lakini tuliweza kukamilisha vyumba vya madarasa katika shule ya msingi Kangae kwa shilingi milioni 50.
Na mimi niungane na waheshimiwa madiwani kuipongeza manispaa, kumpongeza mkurugenzi kama kiongozi, lakini kubwa tunawapongeza wanaomsaidia pia kazi. Tunao watu walioko katika mnyororo wa ukusanyaji wa mapato katika eneo letu. Mheshimiwa Meya, sisi tumeazimia kwa mwaka huu wa fedha tufikishe bilioni 13. Inawezekana, na kwa trend tunayokwenda naye tutafikisha bilioni 13. Kwa hiyo na mimi nisiwe nyuma kupongeza jitihada hizi. Natambua tulikotoka ni wapi, tulipo ni wapi. Lakini Mheshimiwa Meya, pamoja na kukisia kukusanya bilioni 13, bado tunao uwezo wa kwenda zaidi ya bilioni 13 kama tutaendelea kuwa na nidhamu, kama tutaendelea kuweka mipango inayotekelezeka, lakini pia kama tutaweka kipaumbele katika eneo hili.
Mheshimiwa Wajumbe, mkurugenzi, naomba niseme yafuatayo. Wekeza nguvu sana katika maeneo ya ukusanyaji wa mapato ili tuwezee kutoa huduma katika kata zetu mbalimbali 19. Naomba niendelee kuwapongeza taasisi za umma, TARURA, TANESCO, MUWASA na wengine kwa ushirikiano wenu. Mungu awabariki na endelee kufanya kazi hizo. Lakini naomba niende eneo moja mkurugenzi, na naomba nitoe maelekezo. Eneo la upimaji wa viwanja katika kata ya Sangabuye ambao viko mitaa ya Lugeye, viko mitaa ya Nyafula, viko mitaa ya Ilekako. Idara husika mlikuwa na ratiba ya kuendelea kuonyesha mipaka ya viwanja katika maeneo hayo na migogoro mbalimbali. Mkurugenzi, naomba uendelee na ratiba hiyo kuanzia kesho. Chigudu, tuko sahihi? Naomba utekelezaji, wala usipindishe pindishe na wala usiniambie kuna hitilafu ya gari simu ya kuwaje. Ukikwama kwenye gari, please come and see my office. Mimi nitakuelekeza namna ya kufanya. Swala viwanja, wala ambao mkurugenzi, ninayo taarifa ya kutosha. Wako watu wamechukua viwanja ndani ya manispaa hii, wana zaidi ya viwanja viwili au vitatu, mtu mmoja na hajalipia. Ninaomba uchukue nafasi ya kuvitangaza viwanja hivyo kama hajalipia fedha. Ninayo habari na najua hata kwa majina. Tangaza viwanja hivyo, sio visikae na mtu mmoja akisubiri kufanya vitu vya kwako ambavyo havikufahamu viuzwe.
Tunawapongeza kwa sababu kwenye baadhi ya maeneo tumeanza kuona mabadiliko, hasa kwenye eneo la ukusanyaji wa mapato. Tulichagua Arusha moja kwa sababu ni jiji ambalo ni jiji la kimkakati, ni eneo ambalo mambo mengi yanafanyika, lakini pia tuliamini mkienda mtarudi bure. Kwa hiyo Moja ya vitu mlivyojifunza kwenye ripoti ya mkurugenzi ni swala zima la ukusanyaji wa mapato. Tunaomba sasa mikakati mliyojifunza nyinyi muwe sehemu ya wasimamizi. Mheshimiwa Meya, mkurugenzi, tulitumia fedha kuwapeleka waheshimiwa madiwani. Tunatamani kuona tija zaidi ya ile ambayo tulikuwa nayo nyuma kabla hatujawapeleka waheshimiwa madiwani. Kwa hiyo mtusaidie kwenye mitaa yenu. Tuendelee kusema vyanzo ambavyo bado hatujavifikia. Tuendelee kuziba mianya yote ya upotevu wa mapato ambayo yanakusanywa. Bado sisi Ilemela tunao uwezo wa kukusanya zaidi ya kile ambacho tumekikasmia.